E bana, unaambiwa maumivu ya mapenzi yasikie tu ama uhadisiwe kwa jirani. Wale wote ambao wamewahi kuumizwa na mapenzi nadhani watakuwa ni mashahidi wazuri zaidi wa hiki ninachokisema sasa. Sasa Kajala amesema ama ameonyesha wazi kwamba hawezi kujificha, hawezi kuzuia hisia zake, lakini hawezi kunyamaza kimya pale anapoumizwa na mapenzi. Hii inakuja mara baada ya siku moja tu Harmonize kuachia wimbo ambao ndani ya huo wimbo ni direct dedication kwa Sara ambayo ameperform live kupitia Zik Media ambao ni mtandao aliokuwa anafanya hiyo show mtandaoni. Sasa akamwomba radhi Sara, lakini pia akaachia ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akilia na kumwelekeza Sara ni kwa namna gani wameishi kwa muda mrefu na anatakiwa kumsamehe. Sasa mara baada ya ujumbe huo umemuibua upya Kajala Masanja. Inaonyesha dhahiri amechomwa vibaya na ujumbe wa Harmonize. Ameamua kufunguka wazi juu ya kile anachokifeel. Sasa kaamua kumwandikia waraka maalum Harmonize kudhihirisha wazi ni kwa namna gani ameumia. Je, Kajala kafanya nini? Kaandika ujumbe gani? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video na kujuza kile ambacho Kajala Masanja amekiandika juu ya Harmonize. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, nimekurahisishia zaidi njia rahisi ya kusubscribe kwenye channel yetu. Mwishoni mwa hii video na mwishoni mwa kila video nimekuwekea nembo ya Hatua TV. Ukiigusa tu hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa kusubscribe. Baada ya hapo utasubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki, kumwelekeza namna ya kuwa mwanafamilia wa Hatua TV ni jambo zuri zaidi na la busara pia. Anyway, kama nilivyokujulisha kwamba maumivu ya mapenzi huwa hayazuiliki kabisa. Kabla ya Kajala kuzinguana na Harmonize, ndiye aliyekuwa mrithi wa Sara. Na inajulikana wazi kwamba Sara ni mke ama alikuwa mke mpenzi wa Harmonize ambaye ametoka mbali sana. Harmonize mwenyewe kwenye ujumbe wake kaeleza kwamba ni mwanamke ambaye alimpatia miaka 4 zaidi katika mahusiano yake, ambayo wao pia wameshare vitu vingi na amesema wamevumiliana mengi, lakini Harmonize kadhihirisha kwamba alizingua kumsaliti Sara na aliomba msamaha, huku chanzo kikubwa ikiwa ni mtoto Zuu ambaye ni mtoto wa Harmonize alimpata nje na mahusiano yao na Sara. Sasa mara baada ya kuzinguana na Sara, Kajala akaingia kati, akawa ndiye mpenzi wa Harmonize. Wengi tunajua walifanya vitu vingi sana, walienda maeneo tofauti tofauti, yani maeneo ya kufurahi kama Zanzibar, walienda Kenya pamoja. Na kikubwa zaidi alichokuwa amekifanya Kajala ni kwamba waliondoka, ruti nyingi walizifanya wakiwa na mtoto wa Harmonize ili kuonyesha mama wa kambo mpe mtoto akulelee. Kwa akawa yeye ni kama ilikuwa ni jiwe kwa Sara kwamba kaondoka, ameshindwa kukubaliana na mwanaume mwenye mtoto, ila yeye anaweza. Mambo yakaenda mbali zaidi, ikaonekana Harmonize pia anahitaji kutoka na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Mambo yakawa mengi kiukweli. Sasa baada ya mambo mengi kutokea hapo, kudhalilishana, ikashindikana kuendelea kati ya Kajala na Harmonize, wengi tunajua. Sasa jana baada ya performance ama katika performance aliyokuwa anaifanya Harmonize alikuwa akitumbuiza live katika mtandao wa Sig ambao ilirushwa live show yake kubwa ambayo of course ilikuwa inatazamwa duniani kote. Ametambulisha wimbo mpya ambao unaitwa I'm Sorry, lakini pia wimbo huo amedhihirisha wazi kwamba ni wimbo aliouandika kwa ajili ya Sara, ni sehemu ya kumwomba msamaha mpenzi wake ambaye ni Sara. Ni ujumbe mzito sana alioandika. Sasa Kajala mara baada ya ujumbe huo wa Harmonize, naye kafunguka na kuonyesha dhahiri kwamba anaumia, ameumizwa. Kwanza kabisa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha akiwa maeneo fulani hivi ya baharini, alafu kwenye kiboti akaandika ujumbe huu kwamba be at peace with your past so that your head is clear to focus on what is in front of you. Hapa anamaanisha kwamba kuwa na amani na historia yako ama na maisha yako ya zamani yaliyopita, ili basi Kichwa chako kiwe sawa na kiweze kuzingatia zaidi kwa kitu kilichoko mbele yako. Hii inamaanisha dhahiri kwamba yeye mwenyewe saizi hataki kuumizwa tena na issue za kina Harmonize. Ko ameenda kurefresh ili aweze kuclear zile past, maana huenda alikuwa anafikiria kwamba kuna siku wanaweza karudiana tena na Harmonize. Lakini hakuishia hapo. Kuna ujumbe mwingine ambao huu sasa ndo umekuja kuonyesha dhahiri kwamba huyu bwana dada, bwana bidada anaumia. Amesema learn to wait, kwamba jifunze kusubiri. There is always time for everything, kwamba kuna siku zote kuna muda kwa kitu chochote ama kwa kila kitu. Kwa hivyo anamaanisha kwamba bado anaweza kajipa subira kwamba kuna siku huenda Harmonize akarejea tena kwake, kitu ambacho wengi wameshusha comment nyingi kwamba utasubiri sana na umri unaendelea kwenda. Hasa hawa ni wafuasi wa upande wa Konde Gang, kwa sababu Kajala baada ya kuzinguana na Harmonize aliungana direct na kambi ya pili ambayo ni WCB. So huo ni ujumbe ambao wengi wameujia juu kwamba hawezi wakasubiri tena ama hakuna namna yoyote ya yeye kuendelea kusubiri kama kuna kitu chochote kinaweza kutokea kwa Harmonize, huku wengine wakisema welcome back Sala na tunatamani urudi katika himaya yetu. Nini maoni yako juu ya jumbe hizi za Kajala? Ungekuwa wewe mara baada ya ujumbe wa Harmonize ungefanya nini? Tuachie comment yako hapo chini, lakini kama nilivyokueleza mwisho hapa nimekuwekea hiyo nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu itakupeleka katika uwanja wa kusubscribe moja kwa moja. Share na ndugu jamaa na rafiki, lakini comment yako ni muhimu sana kwa sababu Hatua TV with you everywhere.